Tuanze na muhazina kwa ufupi ufupi. Mlikuwa mmemaliza, lakini tukasema mmewahi sana. Tulikuwa tuna mic, hakuna mic nyingine? Kwanza kabla hawajasema, mimi kwa niaba ya askofu wetu mkuu tunawashukuru sana hawa viongozi wanaomaliza. Wamefanya kazi njema kwa kipindi ambacho Mungu aliwapa. Tunawashukuru sana Gecha na wenzake. Mungu awabariki sana. Karibu.
Halo, halo, halo. Amen. Mimi nimekuwa mtunza hazina wa kanda yenu na ninaitwa Mchungaji Dr. Charles Kuguru. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitumie tu nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mlinipatia wakati mlipokuwa mmeniamini kuwa katibu wenu wa kanda. Kwa kweli ule ushirikiano wenu ndio ulionisaidia kuyafanya yote niliyoyafanya. Lakini leo nawashukuru, ni wakati mzuri sasa Mungu ajitwalie yule ambaye atakayependezwa naye. Bwana awabariki.
Amina. Bwana asifiwe sana. Basi kwa majina mimi naitwa Mchungaji Joshua Maswi, nimekuwa makamu askofu kwa kanda hii. Napenda niwashukuru kwa ushirikiano ambao mlitupatia. Bwana wabariki sana, asanteni sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji George Gecha. Napenda sana kumshukuru Mungu alivyonipa neema kufanya kazi yake kwa miaka 5, lakini washukuru pia kwa ushirikiano mlionipa. Mungu wa mbinguni awabariki.
Nitangaze rasmi sasa hatuna uongozi wa kanda ya Ziwa Mashariki. Ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi. Niombe wasimikwa wanane waje upande huu, wasimikwa wanane. Wasimikwa wanane waje upande huu. Haraka, wasimikwa wanane. Na wasimikwa wanane wengine waje upande huu. Okay. Wajumbe wote 502, theluthi mbili yake ni 334. Kwa maana hiyo atakayepata kuanzia 334 atakuwa amepita kuwa kiongozi wetu kwa nafasi wa yoyote. Kwa hiyo tunaanza sasa. Hao wa huku, mnanisikiliza ninyi wa huku, ninyi mtakuwa na kazi ya kugawa kura na kukusanya. Kwa hiyo mnagawa kura na kukusanya. Zinazobaki, unapogawa zinazobaki mrudishie katibu mkuu. Ninyi mtatulia, tutakuwa tunahesabu kura pamoja na ninyi. Tumeelewana? Lakini muhakikishe na ninyi mnachukua kura za kupiga. Asiwepo mtu zaidi. Hawa ninyi ni mtahesabu pamoja na sisi kamati kuu. Hawa ni wagawaji na wakusanyaji wa kura. Kwa hiyo
Ndio ni wakati wa ujira sasa. Kwa nini kusema Bwana amekawia, wakati yale yote yaliyotabiriwa yote yametimia? Adhuhuri sasa imeshapita, habari za mwisho zimeenea kwa habari ya vita na magonjwa mengi yametimia.
Musa Onyango kura 21, Lazaro Ndichaye kura 21, Charles Kuguru kura 31, Joshua Maswi kura 118, George Gecha kura 255, na kura iliyoharibika ni kura moja. Theluthi mbili yetu ya awali Ni watu 337. Kwa hiyo hatujapata bado mshindi. Kwa hiyo tunataka turudie kwa watu hawa wawili, Joshua Maswi na George Gecha. Nafikiri mnawafahamu.
Na yataonekana hayo kwa vinywa na matendo ya ukweli tutayajua haya.
Tuchukue kura ili kusudi turudie. Andika jina moja kati ya Joshua Maswi na George Gecha.
Ukweli tunawajua, manabii tunawajua, wachungaji wa kweli tunawajua, na tumewaweka moyoni, tunawasikiliza hao, huku tunangoja Bwana, maana ni jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikilize vizuri, bado hatujapata mtu aliyepata theluthi mbili ya wapiga kura wote. Jumla ya wapiga kura ni watu 545. 545. Theluthi mbili yake ni 363. Hiyo ni theluthi mbili yake. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Joshua Maswi watu amepata kura 192. George Gecha kura 353. Sasa theluthi mbili hatujapata. Nataka niwaulize, mnahitaji tuendelee kupiga kura tena? Ambao wanasema wahitaji tupige kura tena wainue mikono. Nasema hivi, hatujapata theluthi mbili bado ya wapiga kura. Wapiga kura wote ni watu 545. Theluthi mbili yake inatakiwa wawe watu 363. Sasa matokeo tuliyopata, Joshua Maswi amepata watu 192, George Gecha watu 353. Sasa nasema hatujapata bado, lakini nani anasema tuendelee kupiga kura tena? Nani anasema tusiendelee kupiga kura ila aliyepata nyingi apite? Kwa maana hiyo namtangaza George Gecha kuwa ni askofu wa kanda. Amen. Tunaendelea na nafasi ya makamu askofu wa kanda.
Hautasitirika na yataonekana hayo kwa vinywa na matendo ya ukweli tutayajua haya.
Makamu askofu wa kanda, naomba tugawe kura tafadhali.
Ukweli tunawajua, manabii tunawajua, wachungaji wa kweli tunawajua, na tumewaweka moyoni, tunawasikiliza hao, huku tunangoja Bwana, maana ni jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona tunaenda vizuri. Matokeo ni kama ifuatavyo. Zilizoharibika kura 4, kura za moja moja watu 7. Anthony Doto kura 2, Sylvester Kilulu kura 4, Paulo Nyabagaka kura 5, Sebastian Bwiri kura 6, Daniel Filipo kura 7, Lameck Nkumba kura 12, Paulo Nyanda kura 25, Cosmas Shimbe kura 25, Musa Onyango kura 27, Charles Kuguru kura 32, Lazaro Ndichaye kura 48, Joshua Maswi kura 344. Ngoja msishangilie. Wapiga kura safari hii si kama wawili wametoka, ni watu 543. Theluthi mbili inatakiwa iwe watu 362. Sasa katika matokeo wanaomkaribia huyu mwenye kura 344 ni Charles Kuguru mwenye kura 32 pamoja na Lazaro Ndichaye kura 48. Je, mnataka tuendelee kupiga kura? Wangapi wanasema apite? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema turudie kura? Hakuna. Kwa hiyo kwa mamlaka yenu na kwa wingi wa kura hizi, nataka nimtangaze rasmi Joshua, mchungaji Joshua Maswi kuwa makamu askofu wa kanda hii ya Ziwa Mashariki. Naomba tuendelee na nafasi ya katibu wa kanda.
Haribika, lakini watumishi wa Mungu wa kweli wapo.
Naomba tugawe karatasi.
Ijapo manabii wa uongo wameshaga, lakini manabii wa kweli bado wanahubiri kweli,
Wanahubiri kweli miujiza yao, wala haitatanishi.
wala watumii mafuta
Wanahubiri kweli miujiza yao, wala haitatanishi.
kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wajumbe, wapiga kura wote ni watu 548. Theluthi mbili yake ni watu 365. Sasa kwenye matokeo yetu tunakwenda vizuri japo hatujapata mwenye theluthi mbili. Sasa mnisikilize, msipige makofi, nitakuwa na ya kusema. Zilizoharibika ni 3. Moja moja watu 12. Michel Zegu amepata kura 2, William Churi kura 2, John Chambo kura 2, Santos kura 3, Kilulu kura 4, Sebastian Bwiri zamani kura 6, Daniel Filipo kura 8, Nyabakaka kura 21, Cosmas Shimbe kura 29, Ndichaye kura 35, Charles Kuguru kura 40, Paulo Nyanda kura 54, Musa Onyango kura 76 na Lameki Nkumba kura 251. Sasa mnisikilize, waliomfuata kwa karibu japo ni kwa mbali, kuna huyu Paulo Nyanda kura 54 na Musa Onyango kura 74.
Sasa mnapenda tuendelee kupiga kura? Ngoja, wangapi wanataka tuendelee kupiga kura? Wangapi wanasema apite huyu mwenye kura nyingi kwa sababu amewacha wenzake kwa mbali? Hebu mnyoshe mikono niwaone. Amina. Kwa mamlaka mlionipa mimi kama msimamizi wa uchaguzi, nimtangaze rasmi Lameck Nkumba kuwa katibu wetu wa kanda ya Ziwa Mashariki. Naomba twende nafasi ya mtunza hazina wa kanda.
Wamesimama kuitetea,
Imani ya kweli.
hawatumii mafuta, hawatumii mchanga, ila ni jina la Yesu.
Kristo Mwokozi.
Oh, hawayumbishwi, wamesimama imara kuitetea ile.
Imani ya kweli.
Hawatumii mafuta, hawatumii mchanga, lakini ni jina la Yesu.
Kristo Mwokozi.
Watumishi wa Mungu kama Askofu Dauni Mwakipesile,
Wamesimama katika kweli.
watumishi wa Mungu kama Askofu George Gecha,
Wamesimama katika kweli.
oh, watumishi wa Mungu kama Askofu Lazaro Ndichaye.
Wamesimama katika kweli.
Kura zilizoharibika ni 5. Paulo Nyabagaka amepata kura 9. Moja moja ni watu 10. Thomas Rioba watu 10. William Churi watu 10. Samahani. Asante katibu mkuu. Kura zilizoharibika ni 5. Moja moja kura 10. Thomas Rioba kura 10. William Churi kura 10. Paulo Nyabagaka kura 10. Lazaro Ndichaye kura 16. Daniel Filipo kura 18. Cosmas Shimbe kura 20. Sylvester Kilulu kura 25. Paulo Nyanda kura 56. Musa Onyango kura 128 na Charles Kuguru kura 237. Theluthi mbili ya hawa ni watu 364. Kwa hiyo tunarudia kati ya watu hao wawili, Musa Onyango pamoja na Charles Kuguru.